Planta Media.
Asante sana kwa wewe ambaye usha subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Planta Media, kwa sababu umekuwa ni wa kwanza zaidi kupata update. Ila kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, fanya kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, alafu usisahau tu kuturn on notification ili kuwa wa kwanza zaidi. Tumepitia kipindi kirefu sana cha majonzi, kipindi ambacho kilikuwa kina ukimya fulani hivi na watu wengi walikuwa na mawazo mengi, lakini tushamzika afu mambo yanaendelea. Tulikuwa kimya sana kwenye masuala ya udaku na kuna vitu ambavyo vilikuwa vina make headlines na hatukuweza kukusogezea, lakini kuna story kubwa sana ambayo imeendelea kupomp up sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusisha Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Tukaona isiwe kesi tuweze kusogezea story hii hapa kubwa sana, so kama mkawa kula kabisa kwa hii hapa update kubwa zaidi. Lakini jana tu mapema Tanasha Donna alikuwa kwenye moja kati ya exclusive interview pale Wasafi TV ambapo alikuwa anaulizwa baadhi ya maswali na vitu kama hivi hapo. Lakini kitu kikubwa ambacho kwanza kilizua gumzo ni baada ya yeye kuweza kukataa kuzungumza Kiswahili, na design kama kumekuwa kuna comment tofauti tofauti, nataka nikusogezee hii hapa kwanza kabla hatujaenda mbele zaidi. Kuna watu wameweza kumind Tanasha Donna baada ya kauli yake ya kukataa kuongea Kiswahili na kusema kwamba hawezi kuongea Kiswahili ila ataongea Kiingereza, na watu wakakompare video ambayo aliwahi kufanya interview pamoja na Millard Ayo ambapo aliweza kuongea Kiswahili kizuri kabisa na ilikuwa normal kwake kuongea Kiswahili. Sasa kuna comment tofauti tofauti ambazo ni madongo ambayo yameendelea kupostiwa juu ya Tanasha Donna. Kwanza kuna mtu anaitwa Bakari_Nduta, yeye akamwambia shobo sana. Alafu mwingine anaitwa Aside Saidi 8896, yeye akamwambia Mafrika Original anapoonyesha kuwa yeye ni zaidi ya muongo. E bana, madongo ni mengi sana. Mwingine ameamua kumwambia kwamba sijui huwa wanatuonaje hawa wasanii. Najiulizaga sipati jibu. Alafu kuna mwingine ambaye yeye anaitwa Diamond.Tanasha Woods, yeye anasema ameandika kwa Kiingereza, she wanted to keep away from Tanzanians gossips because if you want to keep anything away from Tanzanians speak English, kwamba ikiwa unahitaji kuficha baadhi ya vitu ambavyo tunajua Watanzania waga ni wambea sana na wanaongelea sana vitu, basi ongea Kiingereza ambacho kinasababisha Watanzania washindwe kuelewa vitu vingi. Huyo ni mmoja kati ambaye ameweza kuwatetea. Lakini Chris anasema kwamba anazingua tu, anaona ustaa ameupata tayari. Mwingine anasema kwamba anamwiga Zari. Design kama Zari amekuwa akiongea Kiingereza sana kwenye baadhi ya interview zake ambazo amekuwa akifanyiwa, na hata tunakumbuka alipokuwa hapa Mbagala aliweza kuandikiwa speech ya Kiswahili lakini akashindwa pia kuiongea. Official Cheetah anamwambia kwamba behind every high heel there is a stripper in the handbag. Watu wameendelea kudondosha madongo yao tofauti tofauti. Ashura 0691 anasema mshenzi huyu Kiswahili anakijua sana. Yewi domo akaingia mkenge, yani Diamond Platnumz kaingia mkenge. Hypocrisy for what? Huyu dem yupo kimaslahi zaidi, yani huyu ndo karma ya domo, yani Diamond Platnumz. Yo, watu bado wanaendelea kumwaga madongo yao tofauti tofauti kutokana na kile kitu ambacho Mwadada Tanasha Donna ameweza kukifanya jana kwenye moja interview ambayo aliweza kufanyiwa na Wasafi TV. Bana, tunafahamu pia kwamba kwenye interview ameweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na music, muziki wake ambao ameweza kutoa mapema ambao umeendelea kufanya poa sana, uliingia trending nchini Kenya na hata Tanzania uliendelea kufanya poa, na tuliona baadhi ya clip zikitambaa sana kuonyesha kwamba wimbo wake unafuatiliwa na watu wengi. Hiyo ikawa sio kesi sana, lakini jana ameweza kuongelea watu wengi sana, akiwepo Zari, akiwepo Hamisa Mobetto, Official Rin. Kiukweli Tanasha amebebeshwa mzigo mkubwa sana baada ya kufanyiwa hii hapo interview, na kumekuwa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo sisi inabidi tukupe wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia. Kwanza tukianza kwa Official Lini, okay, tunafahamu alikuwa ana date na Diamond Platnumz, na moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii Official Lin alikuwa kwenye kitanda cha Diamond na vitu vika make headlines, na kwamba Diamond alikanusha na kusema kwamba kile kitanda kilikuwa ni cha Danube, design kama vinafanana, na yeye akaamua kununua hiko hiko, so alikuwa anataka kumchafua. Lakini pia kitu kingine ambacho Tanasha Donna aliweza kuzungumzia ni kuhusiana na distance ambayo yuko nayo pamoja na Diamond Platnumz. Although kama unakumbuka, one of the best thing ambayo iliweza kuwasababisha Zari na Diamond Platnumz waweze kuseparate ni ile distance, kwamba Zari alikuwa South Africa lakini Diamond alikuwa zake Tanzania. Kwa hiyo ile distance ilisababisha Zari na Diamond waweze kutengana. Kama unakumbuka pia na kukumbusha kwamba Diamond, moja kati ya kitu ambacho kilisababisha zaidi waweze kutengana ni ile video clip ambayo iliweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Wema Sepetu, ingawa alikuwa tayari kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady na Wema Sepetu hakuwa naye tena. Sasa kuna moja kati ya tamasha ambayo lilifanyika la kutoa tuzo, Zari alimind sana kumuona Diamond yuko na Wema Sepetu wakishikana, wakihang out na vitu kama hivyo hapo. Na Diamond pia aliweza kufunguka alipofanyiwa interview pale pale Wasafi kwamba kitu kikubwa zaidi ni kuwa distance na Zari the Boss Lady, na hiko kilifanya kwamba yeye afanye vitu ambavyo sio vizuri kwa mpenzi wake, hiko alikikubali kabisa. Na sasa Tanasha alipoulizwa akasema kwamba kikubwa wao wanachokiangalia ni ile real love ambayo wanaionyesha. Na kitu kingine pia ni kwamba Tanasha anajitahidi every weekend anakuwa hapa nchini Tanzania kuspend time na mtu mzima Diamond. Kwa hiyo swali kama hili hapo akawa amelijibu kwa design hii hapo ambayo watu wengi walipenda, na kuna wengine pia walisema kwamba design kama ni maneno tu ambayo yapo na yatapita. Lakini pia kitu kingine ambacho aliweza kuulizwa ni kuhusiana na dini, kitu ambacho ni kikubwa sana. Na ila hapo swali lilikuwa ni la trick sana kwamba Tanasha na Diamond, je, nani atabadili dini? Huenda Tanasha au Diamond. Lakini Tanasha aliweza kujibu moja kati ya jibu ambalo watu wengi hawakutegemea sana. Aliweza kusema kwamba ikiwa amemkuta Diamond na dini yake ya Uislamu, anapaswa a respect kile kitu ambacho amekikuta, na pia Diamond anapaswa kuheshimu kile kitu ambacho Tanasha anacho kwa sababu yeye ni Mkristo. Kwa hiyo kila mmoja wamekutana katika dini tofauti, hivyo hakuna haja ya kufanya kile kitu. Moja kati ya jibu ambalo liliweza kuwafanya watu wabaki mdomo wazi. Bana, ni story nyingi sana ambazo bado zina make headline kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kitu kingine ambacho aliweza kukizungumzia ni kuhusiana na zile skendo ambazo zilikuwa zinamuhusu Diamond Platnumz. Je, kwa upande mmoja au mwingine, yeye kwa upande wake zimekaaje? Yeye kwa upande wake anazichukuliaje? Alizani kama anasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na kitu kikubwa zaidi ni kuhusiana na muziki ambao anaufanya Tanasha Donna. Umekuwa ukilinganishwa sana na muziki ambao anaufanya Hamisa Mobetto. Tunafahamu Hamisa Mobetto naye alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz na wakapata mtoto ambaye yuko hapa Tanzania. Sasa kitu ambacho alimuuliza ni kwamba vipi kuhusiana na muziki, kwa sababu kumekuwa kuna clip tofauti tofauti zikionyesha kwamba wanalinganisha ule muziki wa Hamisa Mobetto na wa Tanasha Donna, lakini of course tunafahamu kwamba kitu kikubwa ni kwamba Tanasha hataki kuhusika sana na mambo ambayo yamekuwa yakimake headlines hapa nchini Tanzania. Design kama kuna maswali alikuwa anayaruka na hataki kuyazungumzia, lakini swali zuri zaidi ambalo mimi pia nililipenda, nafikiri na wewe pia utakuwa umelipenda, ni lile ambalo lilihusisha familia ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Diamond Platnumz tayari ana watoto kwa Zari na pia kwa Hamisa Mobetto. Though Tanasha Donna yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na design kama walitangaza kufunga ndoa, iki hapa ni kitu ambacho pia na chenyewe alikizungumzia. Sasa swali zuri zaidi ni kwamba hivi alishawahi kujaribu kukaa karibu na watoto ambao ni wa mume wake mtarajiwa, yani Diamond Platnumz? Swali ambalo ilibidi amwachie Diamond na kusema kwamba hili swali yeye alimuhusu na ni swali zuri zaidi ikiwa watamuuliza Diamond Platnumz. Na kitu kingine pia ni kwamba je, Tanasha ataweza kuwalea watoto wa Diamond Platnumz ili hali yeye bado hajapata mtoto na Diamond Platnumz? Pia ilikuwa ni swali zuri sana, lakini yote haya maswali aliweza kumtupia Diamond Platnumz kwamba yeye ndo atapaswa kuyajibu. Bana, ni vitu vingi sana ambavyo kiukweli Tanasha aliweza kuzungumza Na aliweza pia kuwa muwazi kutokana na kile ambacho kinaonekana wazi kwamba mahusiano yao pamoja na Diamond Platnumz yamekuwa hot sana. Ni couple ambayo watu wengi wanaifuatilia, tunaweza tukasema ni best couple kwa sasa ambayo imekuwa ikimake headlines pia. Lakini nikukumbushe kuna moja kati ya picha ambayo ilienda viral sana, picha ambayo tunaweza tukasema Tanasha alikuwa anaonekana ni mjamzito, na picha hii hapo iliweza kuchukuliwa katika namna tofauti tofauti, kwa sababu Tanasha pia alikuwa kimya kwa muda mrefu sana, lakini kuna moja kati ya picha ambayo iliweza kuonekana na ikaonyesha kwamba Tanasha huenda huu mwili ukawa unamuonyesha kwamba yeye ni mjamzito. Na kitu kikubwa zaidi ni kwamba alisema hiyo ni changes ambayo alikuwa anajaribu kuifanya. Ni vitu ambavyo waga vinatokea mara moja moja katika mwili wake, na anaficha vitu vingi ambavyo sisi huenda hatuvifahamu, lakini kiukweli ni kwamba huenda alikuwa ni mjamzito au hakuwa mjamzito. Hivi pia vinabaki kuwa private kwa sababu hatuvifahamu pia. Lakini swali ambalo alipaswa kutujibu ni hilo pia. Ni vitu vingi vingi sana ambavyo tunaweza kuvizungumza kutokana na interview ambayo aliweza kuifanya mwanadada Tanasha Donna hapo jana, na kiukweli tunaweza tukasema kwamba imezua gumzo pia kwenye mitandao ya kijamii. Kumekuwa kuna clip ambazo zinasambaa sana zikimuonyesha Tanasha kutokana na ile interview. Kumekuwa kuna maneno tofauti tofauti kutokana na ile interview ambayo aliweza kuifanya. So tutegemee ndoa au tutegemee nini? Kwa sababu hata swali la ndoa aliweza kuliuliza na Tanasha Donna aliweza kujibu pia kwa design yake kwamba wanahitaji kukaa na kusomana, unajua zile kwamba mahusiano yalikuwa kwa muda mfupi sana na ndoa iliweza kutangazwa kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo anahitaji kukaa na Diamond Platnumz ili wajifunze vitu vingi mpaka kuelekea kwenye ndoa. Ebana, a lot of stories zimekuwa zikimake headline na hizi hapa ni chache tu ambazo nimekusogezea. Endelea kuungana na sisi kwa sababu kuna nyingi zaidi ambazo zinakuja. Usahau tu kucomment hapo chini.